بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية للشيخ العلامة حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن عباد البدر حفظه الله. Tulikuwa tumefikia katika ubeti wa 64. قال رحمه الله: والنصح فابذله للطلاب محتسبا في السر والجهر والأستاذ فاحترمي. والنصح فابذله للطلاب محتسبا في السر والجهر والأستاذ فاحترمي. والنصح فابذله للطلاب، أي كن ناصحا لهم، كما قال عليه الصلاة والسلام في حديث تميم بن أوس الداري: الدين النصيحة. Uwe ni mwenye kuwa nasihi wanafunzi kama mwalimu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza suala zima la nasiha. Wanushu huwa iradatu alkhairi lilghairi, na nush ni kule mtu kumtakia mwingine khairi. Wa an tuhibba lahum ma tuhibbu linafsika, na kuwapendelea wengine kile unachojipendelea wewe nafsi yako. Kama anna Allah azza wa jalla akramaka bihadhin min alilmi wa nasibin minhu, fa'awsil hadha alkhair alladhi akramaka Allah bihi ila alakharin. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyokukirimu akakupa sehemu katika ilmu, basi na wewe khairi kama ile aliyokukirimu nayo Allah subhanahu wa ta'ala ifikishe kwa wengine. Liyantafi'u bihi kama intafa'ta waliyufidu minhu kama istafadta, iwe watanufaika wanafunzi kama ulivyonufaika, wapate faida kama ulivyofaidika wewe na ilmu kama ile. Fabdhulhu ay qaddimhu lilakharina biqalbin shafiqin wa wajhin tariqin wa muamalatin hasana, ifikishe ile ilmu na uitangulize kwa wengine kwa moyo ulio na huruma na uso wa bashasha na kutangamana nao kwa uzuri wanafunzi wale. Muhtasiban ay al-ajra wath-thawaba min Allah subhanahu wa ta'ala fi badhli al-ilmi litullabihi, utarajie malipo na thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuifikisha elimu kama ile kwa wanafunzi wanaoitafuta ilmu. La tarju minhum shay'an, usitaki kwa wao chochote wala usitarajie kwa wao chochote. Wa inma tarju min Allah wa tahtasibu dhalika thawaban wa ajran 'inda Allah subhanahu wa ta'ala, bali mtarajie Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na utarajie malipo na thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wataj'al dhalika min jumlati qurbatika wa ta'atika allati tataqarrabu biha ila Allah subhanahu wa ta'ala, na ufanye na ujalie kile kitendo chako cha kuwafikishia wanafunzi elimu ni katika jumla ya amali zako za taa unazojikaribisha nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fi sirri ay ubdhul lahum an-nush sirran bainaka wa baina ahadi at-tullab, wafikishie nasiha kwa siri baina yako na mmoja mmoja katika wale wanafunzi, wala siyama inda iradati nushihi wa tanbihihi ala ba'd al-akhta'i wal mukhalafat, hasa ikiwa umeona kosa kwa yule mwanafunzi, usiwe utamzungumza mbele za watu, bali mnasihi ikiwa kosa ni lake peke yake kando. Fa inna an-nasihata idha usdiyat sirran kanat ablagha fi at-ta'thir wal faida. Nasiha ikiwa itatolewa na kufikishwa kwa siri, athari yake huwa ni kubwa zaidi na faida yake yapatikana. ذكر الحافظ ابن رجب رحمه الله أن السلف كانوا يكرهون الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر إن كان على وجه التشهير بالمخطئ على رؤوس الملأ. Salaf walikuwa wakichukia jambo la kuamrisha mema na kukataza maovu ikiwa ni katika njia ya kutaka kumwazirisha yule unayemwamrisha au kumkataza yule aliyekosa, wataka lile kosa lake kulifanya lifahamike na watu wengi mbele za watu. Hili jambo walikuwa wakichukia. Thumma qala wayuhibbuna an yakuna sirran fima baina al-amiri wal-ma'mur. Salaf walikuwa wakipendelea nasiha iwe ni siri baina ya yule muamrishaji na yule anayeamrishwa. Fa inna hadha min alamati an-nush, hii ni alama ya kuwa mtu kweli akutakia kheri, akutakia nasaha. Fa inna an-nasiha laysa lahu gharadun fi isha'ati uyubi man yansahu lahu, wa innama gharaduhu izalatu al-mafsada allati waqa'a fiha, kwa sababu mwenye kunasihi hana malengo ya kueneza aibu za yule anayemnasihi. Lengo lake ni kuondoa ule ubovu na lile jambo baya aliloangukia na kutumbukia ndani yake yule anayemtaka nasiha, yule anayetaka kumnasihi. Wa amma al-isha'atu wa idhharu al-uyub fahuwa mimma harramahu Allah wa rasuluhu. Ama kueneza lile kosa la mtu ukawa utalitangaza kila mahali ni katika mambo ambayo Allah ameyaharamisha na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. قال الله تعالى إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا، الآيتين من سورة النور. والأحاديث في فضل السر كثيرة جدا. Hadithi zilizokuja katika fadhila ya mtu kumnasihi mwenzake kwa siri na kumstiri ni nyingi sana. Na hii ikiwa ni kosa lake yeye mwenyewe alonalo yule mtu, ama ikiwa kosa lake ni lenye kuenea, kama mtu kuzungumza jambo ovu mbele za watu, akawa alingania katika jambo lile ovu mbele za watu, katika hali kama hii lazima lile jambo lizungumzwe pia mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu wako wengi washaathirika na lile jambo lilozungumzwa. Walikulli maqamin maqal, na mwenye hikma ni mwenye kufahamu kila kitu akakiweka pahala pake. Qawlu waljahri, ay aljahru fi ad-durus al-'ammati kalkhitabati walmuhadharat walkalimat allati tashmalu al-jami'a والنفع العام في المجالس وإفادة الناس. Pia kunasihi waziwazi katika darasa ambalo watu wote huhudhuria, katika khutba ya Jumaa, katika mihadhara na kalimat mtu anazozitoa, ambazo nasiha hizi huwakusanya watu wote na manufaa yake ni yenye kuenea katika vikao vya ilmu, kufaidisha watu, vikao vya kufaidisha watu. Fatakunu daiman harisan ala badli alkhairi bijamii alwasail, wanapupa katika kufikisha ile khairi kwa njia yoyote unaweza. وفي عصرنا استجدت بعض الوسائل يمكن الاستفادة منها في بث العلم ونشره كالإنترنت والجوالات. Na katika asri hii tunaoishi, walillahi alhamdu wal minna, kuna njia nyingi ambazo zimechipuka watu waweza kuzitumia katika kufikisha ilmu na kuieneza, kama internet na pia simu hizi za kufikisha ilmu. Wa hadha albadhlu yuridu alilm, na huku kueneza na kutoa akusudia, afwan, wa hadha albadhlu yazidu alilma, wa hadha albadhlu yazidu alilm, kule mtu kuieneza ile ilmu na kuitoa, ye mwenyewe pia azidi kuwa na elimu. Kama qala al-Ilbiri fi wasiyatihi libnihi Taiyatul Ilbiri. Basi nawabashiria pia hii tutaisoma insha Allah na mtaihifadhi biidhnillah. Taiyatul Ilbiri, hiyo si nyingi, beti zake 100 na si nyingi. وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددتا. Maneno matamu kabisa. Asema wakanzun, hii ilmu nini? Ni kanz, treasure, tena ya ghali sana, kanz. La takhafu alayhi lissan, la takhafu alayhi lissan, huogopei mwivi kuja kuiba. Hakuna mtu aweza kuja kaiba akili yako akikimbia nayo, sio? Ama yupo? Haiwezekani, labda akuue alafu aifanyeje? Ilmu ni yako, ghali sana na huna habari. Wenye mali wakimbia kwenye mabenki wakificha, na kule pia watu wakicheza cheza na mitandao waweza kufanya nini? Kukuibia pia kule. Watu waibiwa siku hizi, mwajua benki. Waona umeletewa message tu kwenye simu, ambiwa umevuta 50,000 na hujafika huko benki. Baba, sijafika huko. Hapa asema kuwa jamaa huiba kwa electronic hizi, electronic money, watu waiba. Wako watu ni kazi yao. Nakumbuka kama mwaka kama miaka miwili iliyopita alishikwa yule kijana wa Kijazair ambaye alikuwa ni katika wale genius wa kompyuta, akiiba pesa mpaka kwa Mayahudi na Umarekani na Faransa kwa kupitia kompyuta tu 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 akiziba. Kisha ati yeye asema mimi naiba kwa njia nzuri, ati naiba na wapelekea Palestina wale ambao wameathirika, mimi nikizivuta na wapelekea wao. Lakini mwivi haji kwako kuibia. Kijana hatari sana, nimeona mimi katika habari alishikwa, subhanallah, kijana mdogo sana ametoa siri mpaka za nchi kubwa hizi, siri zao za serikali amezitoa akizifikisha kwa watu wengine, mpaka wamemhukumia kumuua. Na kuna yule mwingine wa Rusia wakamchukua, wakasema hawamtoi, ufikiri wajinga, hawamuui, wana shughuli nyingi watakazifanye, watamtumia sasa katika kuwatolea zile shughuli zao. Kwa hivyo wako watu huiba, sio? Kwa hivyo hata ukawa senti zako nzieka benki pia una nini, una wasiwasi utaibiwa. Lakini ilmu, wa kanzun la takhafu alayhi lissan khafifu alhamli yujadu haythu kunta. Kuna ugumu hapa katika maneno, eleweka, sio? Ndio nakwambia hii Taiyatul Ilbiri iko katika zile mutun za Sheikh Abdul Muhsin Qasim, Mojawapo ni hii, na mimi nilikuwa na nia sana ya kuifundisha. Biidhnillah nikipata sharh mzuri tutaisoma inshallah. Asema khafifu alhamli, haina uzito ilmu. Kwani ukitembea ujisikie mbeba mzigo? Haina mzigo. Yujadu haithu kunta. Kama una senti waweza mtu akakwambia nahitaji, msubiri kesho nitafika benki nitakutolea, sio? Ile pale kwa pale tuwatoa tu. Kule uliko iko. Yazidu bikathrati al-infaqi minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Kila ukiitoa yazidi. Ajabu ya ilmu. Wewe fungua wewe mlango yako useme hizi senti zangu leo atakaye atukue, uone kama kutabaki kitu. Zenda zote, sio? Lakini ilmu sisi twasema hapa atakaye ahudhuria aje abebe, hawaji. Wala habari hawana. Na hawajui kama ndio aghla min al-dhahab wal-fidda wa kul ma fi dunya. Hakuna ghali kama nini? Ilmu. Wayanqusu in bihi kaffan shadatta. Ukizuia hivi ukazuia hivi ukajifanya mimi sitaki watu wajue, ndio yapungua ilmu, sababu wasahau. Hii ndio ajabu ya ilmu. Falilmu idha amsakahu sahibuhu wa lam yufid bihi al-akharin naqasa. Ilmu mtu akiizuia mwenye ilmu asiwafaidishe wengine, ile ilmu yapungua. Kama qala Abdullah ibn Mubarak, man bakhila bil ilmi ibtuliya bi thalathin, mwenye kufanya ubakhili akaizuia ilmu atapata mitihani mitatu. Imma mautun yudhhibu ilmahu, imma ni mauti ambayo yataenda na ilmu yake, fikiwa na mauti aondoke. Wa imma yansa, au aweza kusahau sababu haifundishi. Wa imma yalzamu sultan fayadhhabu ilmuhu, au atamlazimu kiongozi, alazimiana na yule kiongozi awe karibu na yeye, ilmu yake fanya nini, iwe itapotea, ndio ishakwenda. Walakin idha badhalta alilma wa qaddamta an-nasihata ila al-akharin zada ilmuka wa nama, lakini ukiwa utaitoa ilmu na kufikisha nasiha kwa wengine, ilmu yako hukua kila siku. Wa hadha min jazai alhasana bilhasana, na hii ni katika malipo Allah akulipa kwa jema akakupa jema. Faman ahabba alkhaira liibadillahi waffaqahu Allah lilkhair, yule ambaye apenda khairi kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamwafikisha na yeye katika nini? Khairi. Kama qala ta'ala, hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan. Kwa hivyo malipo ya jema unalifanya Allah atakulipa jema. Wajara laka thawabuhu ba'da mautika, wajara laka thawabuhu ba'da mautika. Na ilmu ukiieneza hata baada ya wewe kuondoka ulimwenguni, itaendelea ajiri yake kukufuata kule uliko. للحديث إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاثة: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Sadaka yenye kuendelea, kama mtu kujenga msikiti, kuchimba kisima cha maji, kutoa mashaf watu wakawa wasoma, wakadha, au ilmu ambayo watu watanufaika nayo baada yeye kuondoka, au mtoto mwema atakayemwombea. Wa qawluhu wal ustadha fahtarimi, wa hadha muhimun jiddan fi at-talabi, an yakuna talibu al-ilm ala qadrin 'alin min al-ihtirami limuallimihi. Hili ni jambo muhimu sana kwa mwanafunzi wa dini, awe yule mwanafunzi atakuwa katika kiwango cha juu kabisa cha kumheshimu mwalimu wake anayechukua ilmu kutoka kwake. Wa ala qadri hadha al-ihtiram tatahaqqaqu al-fa'idatu Wa ya'dhumu alkhair wal aks bil aks. Na kwa kadri ya vile unavyomheshimu mwalimu wako ndiyo faida unavyoipata zaidi na kheri huwa kubwa zaidi kwako wewe, na kinyume chake utapata kinyume. Qala Sheikh Muhammad Ibn Mani' rahimahullah, ولا ينبغي له أن يكون لئيما يغتاب معلمه ومن يشاركه في الدرس من الطلبة. Na haitakikani kwa mwanafunzi kuwa muovu amsengenya mwalimu wake na yule anayeshirikiana na yeye katika masomo, katika wanafunzi wenzake. Wayuqabilu alhasanata bisayyi'a, kawa ni mwenye kukabili jema kwa ovu. Mwalimu wake amfanyia kheri, yeye amfanyia uovu. Qala kama shahadna dhalika min kathirin min at-tullab, ili jambo tumelishuhudia kwa wengi katika wanafunzi. Hata hurimu alilma bisababi dhalika, mpaka wakaikosa ilmu kwa sababu hiyo, yani kuikosa ile ilmu. Bal alwajibu alayhi al-i'tirafu bifadlihi wad-du'a lahu wa nashru mahasinihi wal-kaffu an masawihi. Wajib juu yake yule mwanafunzi ni kukiri na kukubali fadhila ya mwalimu wake juu yake, kumwombea dua, kueneza mazuri yake, kuyazuia maovu yake na makosa yake. Kila mwanadamu huenda akaona upungufu, na hili halijamfanya mwanafunzi akawa ni mwenye kuacha kutafuta ilmu au akawa ni mwenye kumsengenya mwalimu wake. Walihadha yukhassisu ahlu alilmi fi kutubi aladabi fusulan fi adabi talibi alilmi ma'a shaykhihi. Kwa sababu hii utapata wanawavyuoni wamehusisha vitabu vinavyozungumzia adabu ama fusul katika vitabu vinavyozungumzia adabu ya mwanafunzi na mwalimu wake, namna gani atakikana mwanafunzi aamiliane na mwalimu wake. Wa hadithu Jibril fihi jumlatun min hadhihi al-adab, na hadithi ya Jibril kuna jumla ya adabu kama hizi, namna gani atakikana mwanafunzi aamiliane na mwalimu wake. Qala rahimahullah, ثم قال رحمه الله: ومرحبا قل لمن يأتيك يطلبه وفيه محفظ وصايا المصطفى بهم. ومرحبا قل لمن يأتيك يطلبه وفيه محفظ وصايا المصطفى بهم، أي إذا أصبحت مؤهلا للتعليم، ikiwa umefikia daraja ya kuwa waweza kufundisha ilmu, kuifikisha ilmu. Wa ataka tulabu alilmi yatalaqawna alilma ala yadayka, wakakujilia wanafunzi wa ilmu wanaotafuta ilmu, wanafunzi wa dini kuja kutafuta ilmu na kuchukua ilmu mbele yako. Fa'alayka an tuqabilahum bisadrin rahibin, ni juu yako wewe sasa wakabili kwa kifua kipana kikunjufu. Waltakun nafsuka ma'ahum tayyiba, na iwe nafsi yako na wao ni mzuri, yani wapokee ukiwa una furaha kwa kuja kwao kutafuta ilmu. Wa muamalatuka ma'ahum hasana, iwe muamala wako na wao ni mzuri, amiliana nao kwa uzuri. Tatalaqahum bilbishri walhafawati wattarhibi, uwe wapokelea kwa bashasha na furaha na kutaka waje kwa wingi katika kutafuta ilmu. لأنهم تغربوا عن أوطانهم وتركوا ديارهم وعطلوا كثيرا من مصالحهم رغبة في هذا العلم. Kwa sababu wanafunzi utapata wengine wamewacha nchi zao wakaja katika sehemu geni sio kwao, Wakawacha majumba yao na nchi zao, bali wakayawacha mengi katika yale ambayo yana maslaha na wao kwa ajili ya raghba na kupenda hii ilmu. Fahum ja'u li amrin sharifin wa maqsadin nabilin, wamekuja kwako wewe kwa jambo tukufu na malengo matukufu. Faamthalu haulai haqquhum an yutalaqaw bitarhibi wa husni almuamala, mfano wa watu kama hawa ni haki yao wakabiliwe kwa kukaribishwa vizuri na kuamiliana nao na kutangamana nao kwa uzuri. ولهذا في تراجم أهل العلم يذكر في أوصاف بعضهم أنه كان حسن التودد. Ukitizama katika tarjama za wanawavyuoni wa salaf utapata baadhi yao katika sifa zao walikuwa wakijipendekeza na kukaa vizuri, bali kuwafanya wanafunzi wawapende, kana wao wapendwa na wale wanafunzi wao. Wa hadhihi khaslatun tayyibatun muhimmatun fil alimi wal ustadh, na hii ni sifa nzuri sana muhimu kwa mwanawachuoni na mwalimu. An yakuna hasana at-tawaddudi bil bashashati wat talaqati wal ibtisamati wa husni al-muamala, awe awafanya wale wanafunzi wampende, yeye awapenda daima, akabiliana nao kwa bashasha na uso mkunjufu na tabasamu na kuamiliana nao kwa uzuri, wala sio mwalimu kila saa yeye amenuna tu, mwanafunzi akija kwake anuna tu yeye, mpaka yule mwanafunzi huogopa hata kumkaribia kumuuliza swali, aogopa hapa nikikaribia anaweza kupewa langu mimi nikatafuta pa kwenda, wacha nitukue ile elimu nde zangu salama. Wako walimu wa namna hiyo, ukisimama mbele yake ni mkali sana. Walimu wengine pia wa madrasa wako namna hiyo, tuona yeye acheki daima fimbo mkononi, akitembea yeye daima ile fimbo iko mkononi, hana urafiki hata kidogo na wanafunzi kabisa. Na wengi wakiona kufanya hivi ndio uzuri, wanafunzi wakikuogopa bwana ndio vizuri bwana. La, la, sio hivyo. Keti na wao kwa uzuri, watatafuta ilmu vizuri na watakuheshimu. Ama ukikaa na wao katika hali kama ile watakuwa hawakuheshimu, basi waogopa ile fimbo mkononi. Hicho ndio cha watia hofu, lakini wewe hawakuheshimu. Wallahu musta'an. روى الإمام أحمد بسند صحيح عن قيس بن أبي حازم قال: نزل علينا أبو هريرة رضي الله عنه بالكوفة، قال: فكان بينه وبين مولانا قرابة وهو مولى الأحمس، فاجتمعت أحمس. أبو هريرة رضي الله عنه aliwashukia Qais ibn Abi Hazim, asema alitushukia kwetu Kufa, na alikuwa baina yake kuna ukaraba na Maula al-Ahmas, watu wake wa kabila lake wakakusanyika pale. Qala Qais: faataina nusallimu alayhi, sisi tukaja kumsalimia sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Faqala lahu abi, baba yangu akamwambia, ya Aba Huraira, haulai ansibauka atauka yusallimuna alayka, hawa watu wako Abu Huraira wamekuja kukusalimia. Watuhadithuhum an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wahadithie katika yale uliyosikia kutoka kwa Mtume sallam. Qala Abu Huraira akasema, marhaban bihim wa ahlan, anawakaribisha. Kama leo wasema Kiingereza welcome, karibuni, mwakaribishwa, ahlan wa sahlan, mwakaribishwa. فهذا الترحيب الرفيع يزيد من همة الطالب ويقوي رغبته. Makaribisho kama haya matukufu humzidishia yule mwanafunzi himma na raghba ya kutafuta ilmu. Mwalimu ameniambia maneno kama haya, wanikaribisha vizuri hapa, hii ni khair.
ولهذا أوصى النبي صلى الله عليه وسلم بأن يتلقى طلاب العلم بالترحيب. Kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia wawe wanafunzi watapokelewa kwa mapokezi mazuri kama haya ya kuwakaribisha. وكان هذا من هديه إذا أتته الوفود لطلب العلم والأخذ عنه عليه الصلاة والسلام. Na huu ndio ulikuwa mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam anapojiliwa na makundi ya makabila mbalimbali kutafuta ilmu kwake yeye na kuchukua ilmu kwake yeye alayhi salatu wassalam. Falamma jaahu wafdu Abd al-Qais, والحديث في الصحيحين قال مرحبا بالقوم غير خزايا ولا ندامة. Tizama, akawakaribisha marhaban bilqaum, na akawakaribisha wafd Abd al-Qais ghaira khazaya wala nadama, yani akawaombea kuwa hawatapata khazai wala hawatajuta, sababu kile wanachokitafuta ni kitukufu. Wa marhaban hiya kalimatu tarhib, ni kalima inayotumika ya kukaribisha, kumkaribisha mtu. Ay halalta fi makanin rahibin wa baina ikhwatin yuhibbunaka, umeshukia sehemu kunjufu na watu kukaribisha vizuri, umeshukia kwa ndugu zako wanaokupenda. Marhaba. Qala wa fihi muhfadhu wasaya al-Mustafa bihim, أي كل ما أوصى به النبي صلى الله عليه وسلم في حق طالب العلم فاحفظه. ومن ذلك الترحيب بطالب العلم. Wewe kama mwalimu uwe wasia wote aliohusia Mtume sallallahu alaihi wasallam wa namna ya kuamiliana na wanafunzi uwe utaudumisha na kuhifadhi. Na miongoni mwa wasia ni kuwakaribisha kwa uzuri wale wanafunzi. Wa an yutalaqa bihadhihi alkalimati at-tayyiba marhaban, wanafunzi wakaribishwe na kalima nzuri kama hii marhaban. والناظم رحمه الله يشير إلى ما رواه الترمذي وابن ماجه من طريق أبي هارون العبدي قال كنا نأتي أبا سعيد فيقول مرحبا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sema tulikuwa tukija kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kutafuta ilmu, akituambia marhaban biwasiyati Rasulillah sallam, watu ambao Mtume sallam alituhusia tuwakaribishe kwa uzuri, karibuni, mwakaribishwa. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna an-nasa lakum tab'a, Mtume sallam alituambia sisi masahaba watu watawafuata nyinyi. Wa inna rijalan ya'tunakum min aqtaril ardhin, kuna watu watakuja kutoka katika pembezoni mwa ardhi, kutoka katika nchi mbalimbali kwenu nyinyi kutafuta nini? Ilmu. Yatafaqahuna fi din, fa idha atawkum fastawsu bihim khaira, wakiwajilia basi na wahusia kheri juu yao. Yani bimaana Mtume sallam akawahusia masahaba wake kuwa waamiliane na wao kwa uzuri. فهذه وصية ثابتة عن رسول الله صلى الله صلوات الله وسلامه عليه لطلاب العلم. هوني وصية uliothubuthu kutoka Mtume sallam juu ya wanafunzi. ولم يحدد شيئا معينا يوصي نحوهم به, na Mtume sallam hakuhusia jambo fulani, yani amelitaja kwa jina la, amehusia kwa ujumla kuwa na wahusia muwafanyie wema na mketi na wao kwa uzuri hao watakaokuja kutafuta ilmu. Akazungumza umuman, wa hadha yufidu al-umum, yufiduhu tankir khairan, kusema fastawsu bihim khairan nakira, ile tankiri ilivyokuja nakira bila kutaja ni khairi gani. Fashamila dhalika kullama yumkinu an yuqaddimahu al-alimu min khairin qawliyin au fi'liyin li tullabi al-ilmi. Kwa hivyo hapa ikaingia ndani yake kila anachokitanguliza mwana wa chuoni katika kheri ya matamshi na katika kheri ya vitendo kwa nani? Kwa hawa wanafunzi. Mpaka hapa mmeeleweka? Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha alqadr. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.